Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, of course, mimi naitwa Ali, unaniita Gaidi. Hii ni Mzuri TV, niko na mwanangu MC VT. Naona hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao. Vie kwanza kabla ya yote vile tunashukuru wachungaji, manabii, maaskofu Tanzania yote vile leo walifanya mabadiliko ya ibada ili kutoa ruhusa watu wote wakaangalie Simba. Ibada zote vile Wakatoliki leo hapakuwa na ibada ya 4, ilishia ya 3. Wa Pentecost ambao mimi nasali si walokole, ibada wa Jumapili vile zinakamata mpaka saa 9 10, ila leo ilisha saa 7:30. Vile ukakuwa kwa Waluteli na wenyewe pia ibada leo walimaliza saa 5. Palikuwa na ibada moja Waluteli Tanzania yote ili kutoa nafasi kwa ajili ya watu yote kwenda kutazama vile Simba leo banakamata mchezo yao. Biblia inasema si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wake Mungu.
Na dua za Yanga zipo.
Ni kwa ajili ya Simba tu. Vie Mungu, Simba inabarikiwa na Mungu. Mungu anaibariki Simba. Wachungaji yote vile vile mwenye makanisa leo wamebadilisha mpaka maombi zao. Wote leo wanabadili dua yao kwa ajili ya kuweza kuombea Simba. Kama Baba alivyoibariki Simba, tunaomba Baba uwabariki waumini yako. Wanabarikiwa. Hiyo ndio maombi mpya wa Kristo yote wanasali. Simba ushindi inapata ni kwa sababu Mungu ndio anaibariki. Ndio nikasema Biblia vile ukasomana nayo inasema si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wake Mungu, asema yeye. Simba vile inakamata ushindi kimataifa vile, si kwa sababu inayo uwezo sana, si kwa sababu inao manguvu mingi sana, ila ni kwa sababu tu Mungu yuko mwenye ndani yetu. Simba tunao Mungu. Vile Mungu hawezi kukala sehemu ambayo ina chuki. Mungu hawezi kukala sehemu ambayo watu wana roho mbaya. Mungu hawezi kukala sehemu ambayo panao vitu ya ovyo. Mungu anakala Simba panao watu ya upendo. Kupokea wageni, kuweka mwenye kambi yenu, kuwasaidia machakula vie, hiyo sio utani vie, ni chuki. Kitu moja vie, kuchukia Simba ni kuchukia maisha. Kuchukia Simba ni kuchukia maisha, kwa sababu Simba iko masehemu yote vie. Kila siku Simba inafanya vitu kubwa. Simba anashinda mechi ngumu kimataifa. Amona utamu vie kuliko utamu ya kushinda kimataifa. Kuliko hata utamu ya ndoa. Mkeo atakusaliti, Simba ikusaliti vie. Uko naona eh?
Walionekana walitaka kususia mechi kwa kudai kwamba mmepewa mbeleko.
Vie ile ni kuzidiwa. Wangekuwa wanaongoza wangesusa. Ile yote ni kuzidiwa vie. Huwezi shindana Simba vie. Simba toza likolo. Simba ni kama libanga. Ngumu, huwezi kutafuna. Huwezi fanya kitu yoyote. Simba iko juu sana vi. Kuchukia Simba ni kuchukia maisha.
Vipi Osman Sakho amewalaza watu saa 2 na tumeona kabisa leo mmekuwa na furaha sana kuliko hata mechi nyingine. Ni sababu mlikuwa mna hamu ya kushinda katika mechi ya kimataifa.
Vie.
Na mtu gani? Sakho, goli alofunga Sakho, tafuta mwenye dunia wote, mokili mobimba, ozomona te. Dunia wote huwezi kuona goli alifunga Sakho.
Hata Mayele afunge.
We! Goli amefunga, hamuna mtu anaona goli alofunga Sakho ni mpaka kwenye PlayStation. Ndio ile goli wa Sakho, hamuna mchezaji yote unaona. Goli ya Sakho inaweza kutumika kwa Messi ili kurudisha kiwango yake. Football inachezwaje? Ile goli ya Sakho unaonyesha Messi anaangalia hivi, ndio anaangalia. Dunia yote hamuna mchezaji amewahi goli kama ya Sakho. Uwezo alionyesha, isipokuwa vile PlayStation ushachezaga ile ndio goli ya Sakho unakutana nayo mule. Huwezi kukutana nayo sehemu nyingine yoyote.
Lakini mmebebwa leo.
Tumeibwa juu ya nini?
Wanasema ilikuwa ni penalty, alafu refa akafunika, alafu jioni goli, refa akasema offside.
Penalty juu ya nini vile? Hivi tuongee tu kweli, timu ya wa Tanzania inaweza ikabebwa. Timu wa Tanzania mwenye mchuano huu wa kimataifa unaweza ukabebwa vile.
Mkasusa.
Zaidi timu wa vile matimu wa Tanzania waga ndio unakandamizwa. Na tunaona vile hata Simba unanyima mapenalty namna gani? Huwezi kuta timu ya Tanzania vile inabebwa. Hawana hela wa kumupa refa. Hawana hela wa kufanya kitu yoyote yule. Marefa wamechezesha kizuri sana, wameweza kuonyesha ukomavu ya juu sana. Fair mechi ulikuwa kizuri sana. Isipokuwa tu wale ilibidi waondoke hata na kadi mwekundu, ila tu vile washukuru sana. Refa ni Kongole, si wa Kongole tumeumbwa na moyo wa huruma sana, moyo wa upendo. Lakini vile leo ilikuwa watu wakamatana na kadi, leo ilikuwa ni bara sana. Ukichukia Simba vile umechukia maisha, kwa sababu huwezi pishana na Simba. Unalala leo unaamka unasikia Simba amefunga Berkane. Unalala unaamka Simba anaongoza kundi. Kwa leo unachukia, kesho unachukia. Hujakaa kizuri, Simba iko kwenye top 100 the best clubs on the world, in the world. Unachukia tena siku ya tatu. Unalala unaamuka Simba ndo klabu tajiri. Unachukia siku ya nne. Sasa vie si unachukia maisha? Si unachukia maisha vie? Penda Simba uone maisha yako yanakuwa kizuri.
Niseme asante.
Messi mingi.